Mtazamaji wa Kisima cha Uzima TV. Ni siku njema na nzuri ambayo Bwana ameifanya leo tarehe ya 14 mwezi wa 12 mwaka 2024, ambapo tulikuwa mahali hapa Mbagala katika kanisa la Tanzania Assemblies of God. Mahali hapa palikuwa pakifanyika tukio kubwa la shukurani kwa mwaka mzima wa 2024 ambapo watoto mahali hapa walikuwa wakishukuru, wakimshukuru Mungu. Lakini pamoja na hayo yote, pembeni yangu naye mkurugenzi wa idara ya watoto jimbo ambaye atajitambulisha yeye anaitwa nani. Karibu mama.
Amen. Asante sana mtangazaji. Jina langu naitwa Teddy Isaac Soga, ni mchungaji na ni mke wa mchungaji, ni mama wa watoto wanne, na kwenye idara hii ya watoto mimi ni mkurugenzi jimbo.
Amina, mkurugenzi wa jimbo.
Yeah.
Jimbo la wapi?
Jimbo la Mashariki Kusini, chini ya askofu wetu Reverend Victor Tawete.
Jimbo la Mashariki Kusini, chini ya Askofu Victor Tawete.
Ndio,
Amina. Huduma hii ambayo unasimama kama mkurugenzi sasa kwa ajili ya kulea watoto ya leo hii mmekutana mahali hapa kwa ajili ya shukurani.
ndio, ndio,
Imefanyika kwa ustadi mkubwa kwa sababu watu wamemuona Mungu mahali hapa.
ndio.
Je, unaweza ukatuambia changamoto labda ambazo unakutana nazo katika kuwalea watoto?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kabla ya changamoto nieleze mafanikio.
Amen.
Tangu tumeanza idara hii mwaka 2016 tumemwona Mungu kwa viwango vikubwa sana.
Amen.
Wakati tunaanza nakumbuka ile 2016 mwezi wa 10 tulipowekwa viongozi, tulianza na ibada ya shukrani kama ambavyo tumefanya leo.
Amen. Amen. Amen.
Na baada ya kumshukuru Mungu tumeendelea kumwona Mungu kwa viwango vikubwa.
Amen.
Na kadiri tunavyoendelea kuyaona mafanikio makubwa ndipo na changamoto na zenyewe zinajitokeza.
Amen.
Changamoto kubwa tunayokutana nayo ni ushirikiano kati ya walezi, wazazi na wachungaji, kwamba unaweza ukaitisha jambo kama hili, jambo la baraka sana. Maana lengo la ibada ya shukrani, kwa mfano ibada ya leo, tulilenga mambo makuu mawili: kumshukuru Mungu. Na tunapomshukuru Mungu si tu sadaka, ni mbegu tunataka tuwapandie watoto wetu, wajue uthamani wa Mungu, wajue yale wametendewa na Mungu. Watamshukuru kwa maneno, lakini na faida iliyopo ya kushukuru kwa njia ya sadaka. Sasa changamoto tunayokutana nayo kwamba unakuta watoto wengine aidha wamezuiwa wasije, kwa sababu mwingine kulingana na uelewa wake anahisi ni mchango, kumbe ni sadaka, jambo ambalo sisi sio waasisi. Muasisi wa sadaka ni Mungu mwenyewe alipomtoa Yesu pale msalabani. Kwa hiyo imekuwa kwetu ni changamoto kubwa sana, japo tumeendelea kumwona Mungu. Tunapokutana na hiyo changamoto, sisi mtaji wetu mkubwa ni maombi. Hatulaumu mtu yeyote, tunaingia magotini na Mungu anashughulika na hilo jambo. Tunaona matokeo makubwa kama haya. Sijachukua bado rokoo kwamba tuna watoto wangapi, lakini tulikuwa na watoto wengi. Kizingatia hii ibada tumeigawanya katika sehemu mbili leo. Tumefanya hapa Mbagala Mission Center TAG, lakini tumefanya kule Revival Ikwiriri TAG. Tuna section kadhaa na zenyewe zinafanya ibada kule. Kwa changamoto zipo, lakini na mafanikio pia yapo, na bado tunaendelea kuamini sana juu ya mafanikio. Hizi changamoto tunaamini zitajifia zenyewe kadiri tunavyoendelea kukaza kumpenda Mungu na kuendelea kutumika na walio tayari.
Amina. Unatumika katika idara hii na ukiwa kama mkurugenzi kwa kipindi gani sasa?
Mpaka sasa nina miaka 8 kwenye hii idara.
Una miaka 8.
Na miaka 8.
Amina. Umeniambia wewe ni mchungaji pia, lakini mke wa mchungaji.
Ndio.
Mchungaji wako anaitwa mchungaji nani?
Mchungaji wangu anaitwa Isaac Soga ambaye ni mme wangu.
Amina. Ana hudumu ama yeye ni mchungaji katika kanisa gani? Yuko wapi?
Tunachunga kule Mbande, mtaa wa Rufu. Kanisa letu linaitwa Bethsaida Calvary Temple.
Okay, sawa.
Ndio.
Nitarudi hapo. Naomba nieleze Mnakabiliana vipi na changamoto za ushoga ambazo zinazidi kupamba moto duniani juu ya malezi ya hawa watoto, kuwatoa sasa huko na mwisho wa siku kuwaepusha kabisa na mambo ya madawa ya kulevya na mambo mabaya ambayo hayampendezi Mungu?
Sawa.
Mnapambana katika hali ipi na mnafanya nini? Mnatumia mbinu zipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Haya maneno, haya mazingira unayoyaeleza yamekuwa ni janga kwa taifa, lakini kama idara ya watoto na wanafunzi jimbo la Mashariki Kusini, mkakati tuliojiwekea ni kufikia kanisa kwa kanisa. Tunazo semina ambazo zinaanzia makanisani, zinakuja section, zinakuja jimbo. Huku kote tunakutana na watoto, na hawa watoto tunapokutana nao tunawaeleza madhara makubwa ya ushoga, usagaji na mengine machafu kama hayo. Tunawaeleza wazi wazi, maana tunajua hii ni dunia ya utandawazi, ni dunia inayoenda spidi kuliko miaka hiyo, maana hatuwezi kuwaficha, maana wanajua vingi kuliko tunavyowaambia. Kwa hiyo tulicho mkakati wetu kama idara ya watoto na wanafunzi ni kuwaambia watoto wetu ukweli wote, madhara ya ushoga, madhara ya usagaji, madhara ya chochote ambacho kinaendelea duniani, yote tunawaeleza tunapowafundisha masomo. Kwa hiyo tumeanzia ngazi ya tawi, ngazi ya section, lakini tumekuja kwenye eneo la jimbo. Eneo la jimbo kwa mwaka tunakutana na watoto wetu mara mbili, na tunapokutana nao lazima tuyaeleze haya. Mwaka huu mwezi wa 9 walipofunga tu shule, tulikuwa wa kwanza kabla ya wengine kuwaita tawi section, tulianza jimbo. Tukakaa nao pale Kongowe na tulifanikiwa kumuita katibu wetu wa idara taifa, akaja akazungumza na watoto wetu. Kwa hiyo tunaamini kwa fundisho tunalolitoa kwa watoto wetu, tunaamini kuna uponyaji mkubwa unaoendelea kwenye kanisa la Tanzania Assemblies of God. Na sasa bado tunaendelea kwamba pamoja na kuwafikia watoto wa kanisani, Mungu akitujalia neema 2025 tunataka tutoke na watoto wetu wa ndani twende kwa watoto wa nje. Watoto wetu wa ndani wawafikie watoto wa nje, wawaambie kuwepo shuleni bila kufanya vitendo viovu inawezekana. Kuwa mbali na wazazi bila kufanya vitendo viovu inawezekana, kwa sababu wa kwetu wengi wameweza.
Amina. Mkurugenzi wa jimbo, jimbo lako lina section ngapi?
Jimbo langu lina section 17.
Na zote unazihudumia?
Zote tunazifikia.
Amina. Sasa naomba nirudi katika kanisa ambalo unachunga. Unaweza ukaeleza linapatikana wapi kwa usahihi kabisa? Mtu atafikaje mahali pale?
Sawa, inawezekana. Namna ya kufika TAG Bethsaida, wanaotoka iwe Kariakoo iwe popote, njia hii ya Mbagala, unapanda magari ya Mbande. Mfano mtu anatokea Posta station kule anapanda magari ya Mbande Rufu. Akipanda magari ya Mbande Rufu anashuka frame 8. Akishuka frame 8, kanisa letu liko jirani sana. Kisha shuka tu analiona kwa ng'ambo, ndipo kanisa la TAG lilipo. Lakini wanaotokea njia ya Mvuti Chanika, wakifika Mbande, wakichukua bodaboda yoyote, bodaboda ni shilingi 1000. Akichukua mtu yoyote wa bodaboda, anamwambia naenda kanisa la TAG Bethsaida, jirani na mwenyekiti Kapambara, mwenyekiti wa serikali za mtaa. Hapo amefika kanisani kwetu.
Amina. Namba za simu.
Namba zetu za simu ambazo zinapatikana ni 0767 16 38 65. Hii ni namba ya mchungaji kiongozi, lakini namba yangu ni 0714 33 67 66.
Amina. Nikutakie kila laheri katika kazi ya Bwana, na Mungu aendelee kutia nguvu ili uweze kufanikisha kusudi ambalo amekuwekea.
Amen. Asante sana mtangazaji, Mungu akubariki sana. Bwana aukumbuke utumishi unaofanya.
Amina.
Bwana akutanulie wigo.
Wa huduma yako.
Amina.
Amen. Barikiwe sana.
Mkurugenzi wa jimbo la Mashariki
Mashariki
Kusini. Ulikuwa nami mtangazaji wako wa Kisima cha Uzima TV, naitwa Josia Rajab. Mpaka wakati mwingine tukutane katika kutenda kazi ya Bwana. Bye bye.